Azam FC ambao wenyewe jana waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Bahir Dar Kenema, lakini ushindi ambao uliwafanya aggregate iwe jumla ya mabao 3-3. Wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, na hapo sasa ndipo ambapo Alex pamoja na Deotrafe story inaanzia kutokana na kile ambacho kilitokea. Kwanza tukianza, Azam FC wanatoondolewa kwenye michuano wakati ambao tulidhani pengine wanaweza wakawa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi, tukianzia kwenye swala la usajili na vitu vingine. Walikwama wapi, Deotrafe?
Bahati, wamekuwa na bahati mbaya sana. Ukitaja ubora wa kikosi cha Azam, mchezaji mmoja mmoja, ukitaja uwekezaji, ukitaja jinsi ambavyo wana matamanio ya kufika hatua kubwa zaidi ya hii ambayo wamefika hatua raundi ya pili, kabla wangemfunga Bahir Dar wangefika raundi ya kwanza ambayo wangeweza kukutana na Club African, lakini wameshindwa kwa sababu wameshindwa kumfunga Bahir Dar. Kwa ujumla ni bahati, kwa sababu wanawekeza sana, wana wachezaji bora, wana malengo, benchi lao la ufundi limekamilika kile idara. Bahati kwa upande fulani inaweza ikawa ni sehemu ambayo ni ngumu sana kwa upande wa Azam. Hata msimu uliopita, msimu ambao walikutana na wale wa Libya wanaitwa Al-Kada, wali mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kule Libya, Al-Kada, mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kule Libya, Azam walifungwa magoli 3.
Al-Akhdar.
Alafu mchezo ambao ulifanyika Tanzania pale katika uwanja wao wa Chamazi walishinda goli 2. Kwa hiyo na walikuwa pia na nafasi wa kufunga zaidi ya magoli 2. Baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza walishindwa kufunga.